Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na haya mazito yaliyoibuka kutoka kwa watu baada ya watu kuposti vitu. No. Yani mazito yaliyoibuka kutoka kwa watu baada ya watu kwa posti watu.
Mambo hayo, mambo ya Kiswahili hicho jamani, ni watu juu ya watu, sio kitu kwa mtu. Kiswahili hicho. Kiswahili cha ndani.
Sasa tumetoka kukuletea moja kati ya kitu ambacho kakizungumza CarryMastory baada ya kumuona Mama Dangote design kama kaweza kuposti video ya Tiffah akiwa anazungumza na mama yake. Unajua zile, na watu wakasema kwamba Mama Dangote ameamua kuposti kumjibu Hamisa Mobetto.
Yeah.
Kwa sababu hayo mambo watu wengi walikuwa wameshatabiri, wakina nani Mange Kimambi alikuwa ameshatabiri kwamba sasa hivi tumeanza kuona picha na video za Hamisa Mobetto akiwa na Diamond, basi tungoje sasa hivi tu tutaona Mama Dangote ameposti, na kweli ameposti.
Kimambi. Haikuchukua muda.
Haikuchukua muda, aliposti, tukakuletea story na nini na vitu kama vile. So sasa hivi bwana CarryMastory amekuja kumvaa Zari Boss Lady kwa kusema kwamba yani Diamond akitulia na Hamisa inapendeza sana.
Okay.
Diamond akitulia na mtu mmoja yeyote yule
yeyote Okay.
Inapendeza sana.
Mm.
Anasema kwamba hebu tazama familia inavyopendeza hadi raha.
Okay.
Akasema Diamond huyu Zari Boss Lady akiona hivi kwa Diamond basi anapata wivu kweli kweli.
Anatamani angekuwa Hamisa.
Anatamani yeye ndo angekuwa Hamisa. So baada ya kuongea hivyo naona comment za watu zimekuwa ni nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba ila Hamisa anajuaga kujitesa na penzi la huyu kaka jamani. Akaweka vimoji fulani vya kulia. Sasa sikiliza, kesho utasikia tunguli zimembamba Mobetto.
Usijua ile ngoma yasema tunguli zimenibamba Mobetto.
Anasema kwamba wewe sikilizia tu, yani kesho utasikia tunguli zimenibamba Mobetto.
Mobetto. Ile ngoma katika
Anasema kwamba katika mwanamke anayejijua thamani yake ni Tanasha.
Okay.
Katika mwanamke anayejijua thamani yake ni Tanasha. Anafaa kuwa mfano mkubwa kwa wanawake. Na katika mwanamke anayetushusha thamani kwa wanawake wote, Hamisa wa kwanza.
Mambo ni hatari sana.
Unajua Hamisa kwa sababu gani? Wanasema Hamisa bwana anazalilishwa sana na familia ile. Yaani azalilishwe na Diamond.
Yeah.
Lakini ile familia design kama inamkatakataa hivi na nini.
Okay.
Watu wanatazamia sana kwenye kichwa cha familia ambaye ni Mama Dangote.
Yeah.
Kwa sababu yule akishafanya, wengine wote hata wasipofanya fresh. Ila yule asipoposti, wengine hata kama wakiposti.
Fresh. Sasa unajua bana kitu ambacho hatujui.
Tafasiri yake ni kubwa.
Kitu ambacho mimi naweza nikasema wasimlaumu sana Hamisa. Kwa sababu Hamisa of course anaonekana ni anaendelea kujiweka karibu sana yule mwanamume, lakini na Diamond kwa faida ya mtoto wake.
Kwa kwanza ni kwa faida ya mtoto wake.
Unaona? Alafu kitu kingine, Hamisa anapambana yeye mwenyewe kama yeye. Hamisa yeye ndo huenda hata na mamake ndo anampambania, unaona? Yaani ili kupata keki ya kila siku lazima Hamisa apambane. Ndio maana tunaona mamake amnunulia, wanaishi sehemu, wanafanya anamnunulia kitu, anamnunulia kigari, maisha yanaendelea. Sasa kama Hamisa akisema kwamba ajitoe basi hata asusie, asitaki kitu chochote msaada kutoka kwa Diamond. Maana yake yani kumuona pale anakaa na Diamond ni ile ukuweka karibu aendelee kupewa ile support ya nini? Ya mtoto. Umeona? Na sio kwamba eti labda anafanya vile kwa ajili ya kuwafurahisha wenyewe wana Insta au kuwakomoa, hapana. Yaani umekutana na baba mtoto anataka labda kuna issue labda ya pesa ya mtoto ni vitu kama vile. Sasa akisema naye avimbe alafu aache ile mtoto atamtunzaje, atasomaje ile mtoto baadaye? Anaweza akamlipia ada sasa hivi za uto, lakini kadri nafsi kwenda ada zinaongezeka, inahitaji majukumu mengi yanaongezeka, inahitaji babake naye ahusike. Ukivimba unafikiri utapata wapi msaada? Kwa hiyo lazima aweke karibu, amweke karibu na babake na mjue babake, sio avimbe. Unaona?
Kurasa kwamba kwa Zari tatizo sio Hamisa, kwa Zari tatizo ni Diamond kuwa na watoto wengine, alafu kuzaa na Hamisa ambaye alivuruga uhusiano wao. Anasema kwamba ndo hapo ujue kwamba Hamisa ana radha ya shubiri. Chezea Hamisa, kwamba chezea Hamisa, chezea Hamisa the assassin.
The killer.
The killer.
That's me. Okay.
Kunasa kwamba mimi sioni tatizo. Mbona kwa Zari haya alishagapitia kitambo sana. Sema Hamisa hana nyota.
Na ndo hapo tatizo lilipo. Domo kukuta alimpa makavu Hamisa, kwa nini umeposti hii video?
Haya ni mawazo ya jamaa.
Au ni mawazo ya jamaa eti kwamba Diamond alimlaumu.
Ampeje makavu.
Kwa sasa kwamba asiyekuwa na kinyaa anajichekesha, akipata mwingine anaachwa. Hamisa ni kipotezeo cha Mondi.
Kipozeo.
Ni kipozeo cha Mondi akiwa na mizuka. Anasema kwamba asiyekuwa na kinyaa anajichekesha, akipata mwingine anaenda. Kuna sasa kwamba I say huyu ananifanya niamini matungure bado anayatumia. Alihakikisha kamtoa Zari na Tanasha, kaondoka mwenyewe. Anasema kwamba kujifanya ka move on, kumbe anatafuta njia ya kurudiana na Diamond Platnumz. Anasema huyu dada kanishinda tabia.
Kwamba bado matunguli anayatumia. Watu Unajua hivi kama isingewagepo ile historia ile voice ambayo ilisemekana ni ya Hamisa, isingekuwagepo, sasa wangekuwa wanamuangalia katika ngo ipi?
Ndio huyu ananifanya.
Kwamba yani kinachomfanya kinachompa, kwa sababu wengi wanamsingiziaga mdada ni matunguli, si ni nini. Watu wanaongea matunguli ndio wanaenda kwa waganga. Kwenda kwa mganga sio tatizo. Tatizo ni kuishi katika yale mambo ya waganga waganga.
Huyu mwingine anasema kwamba kumbe waganga wa kweli wapo aisee. Da! Ona wamemsaidia Hamisa saizi angalau kidogo. Anaruhusiwa kujipiga picha wakiwa wote. Mwambie aongeze ndumba ili Mama Dangote amposti Dylan.
Da. Ni moto. Kwamba yule mganga aendelee kuongeza dawa ili Mama Dangote naye kidogo afunguke. Mganga ameshapelea, kama ni dawa kwa Mama Dangote kashapelea, kwa sababu huenda yeye mganga wake ni moto. Yaani mganga wake ni wa hatari, hachezewi.
Anasema huyu mwingine anasema kwamba anajipoza kwa huyo mraisi huku anatafuta chombo kingine. Mwambie bosi wako hata akijirudisha haolewi, labda apewe zawadi ya mimba tena. Manake bosi wake na CarryMastory Ambaye ni Hamisa Mobetto.
Mboni Hamisa. Okay.
Kwamba mwambie hawezi kuolewa, labda apewe zawadi nyingine ya mimba. Kurasa kwamba looking so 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 good guys can make a nice family. Kurasa kwamba ila wanawake umaskini utatutoa roho, mwenyewe alishasema Zari kiboko yao. Kwa hiyo kumbe Hamisa anajirisi sababu ya Pesa.
Kwa sababu ya pesa. Inawezekana ni pointi.
Hey, najua.
Unajua pesa hapa mjini. Ila bora sivyo ana sehemu yake ya kuishi, ana nyumba yake, ana gari lake na nini. Lakini pesa wakati mwingine inahitajika kwa mtoto, kwa nini, kwa wakati mwingine biashara yendi.
Kunaweza kwamba Diamond mwenyewe anaonekana hataki kurekodiwa hapo, ila Hamisa anaforce tu, maana sio kwa kupepesa macho huko. Kunaweza kwamba wameanza kukumbushia tena, akipata demo mpya anatemwa. No Mobetto jamani. Kunaweza kwamba ukitaka kujua kama mpo pamoja, kila mtu amposti kwenye akaunti yake, sio peji hizi. Kurasa kwamba ila Hamisa na yeye ana shobo kusemwa kote kule na kuvuliwa wigi, lakini bado akomi kuchukua video ili awatibue watu kaa. Kunaweza kwamba mumukome Mama T, mmesikia anayasema hayo au mnaropoka tu? Kuna mwenye anasema kwamba mwanaume hana habari, dada anajipendekeza na snap, ila kujipendekeza mimi siwezage aisee, kwani lazima video. Ni maoni ya watu, weka komenti yako hapo chini, sitopitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.